Kamili usiku saa za Afrika Mashariki, mtazamaji, nikikuletea taarifa zetu za Undugu Matukio. Jina langu ni Emmaculate Karimi na niko naye Caroline Nyambura kwenye lugha ya ishara. Karibu tuanze na vidokezo. Hatimaye Rais William Ruto ametimua waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi katika mabadiliko ya hivi punde serikalini.
I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady.
Zoezi la kuwahoji wawaniaji wa mwenyekiti wa IEBC lakamilika huku baadhi wakishindwa kujitetea kuhusu suala la maadili.
There are allegations that need to be convincing, and also I am controverting. So you have to be fair to both my accusers and me also. I think you are a fair panel. You consider also me the accused.
Wakazi eneo la Malindi wataka kufidiwa ardhi inayonuiwa kujengwa uwanja wa ndege.
But the issue of the land itself remained pending, and it has been pending for a while. And I think, as I understand it, it's also been partly because of budgetary issues as to whether this should be proceed.
Na katika Undugu na Kilimo leo hii tunaangazia ukulima wa machungwa aina ya Pixie.
Nikaona eneo hili letu miti aina ya figs, machungwa, watu wanapanda na wanainuka haraka. Nikaamua kuresign kazi yenye nilikuwa nafanya, that was 2017. Nikaamua kukuja huku nyumbani kuanza mambo ya kilimo.
Naam, kumbuka pia taarifa hizi mtazamaji unazipokea kupitia mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV. Karibu. Hatimaye Rais William Ruto amemsimamisha kazi waziri wa utumishi wa umma Justin Bedan Muturi katika mageuzi yaliyofanyika siku ya leo. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku akiteuliwa kuchukua nafasi yake, waziri wa mazingira na misitu Aden Duale akihamishwa hadi wizara ya afya, huku nafasi hiyo ikichukuliwa na waziri wa afya Deborah Barasa. Hannah Cheptumo amechaguliwa kuwa waziri wa masuala ya jinsia, wizara ambayo imekuwa wazi tangu kuondolewa kwa aliyekuwa waziri Aisha Jumwa. Na tukisonga mbele mtazamaji, ni kuwa Rais William Ruto amemsuta waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi kwa kutofahamu kazi yake, hasa wakati ambao alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Rais William Ruto akidokeza kuwa alikosa kuweka mikakati imara na kuchelewesha ufadhili wa wakfu. Alizungumza haya katika hafla ya iftar katika ikulu ya Nairobi. Fred Wambua na taarifa hiyo.
Kwa mara ya kwanza Rais William Ruto ameonekana kumrushia cheche za maneno waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi. Rais Ruto akisema kuwa Muturi alikuwa hajui kazi yake vizuri wakati alikuwa mwanasheria mkuu, hapa akimlaumu kwa kuchelewesha mikakati hitajika inayoendana na wakfu kuwafaidi Waislamu.
Mumesema mambo ya wakf, and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. And I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent, but I now have a very competent lady. I now have a very competent lady, and I can assure you that the issues of work will be sorted out in a matter of months.
Kwa upande wake Waziri Muturi akisema kuwa hakuna kifungu katika wakfu kinachompa mwanasheria mkuu majukumu ya kutekeleza ufadhili huo. Haya yanajiri wakati ambao mwanasheria huyo ameonekana mara kwa mara akiikashifu serikali kwa utendakazi mbaya na pia kuibua maswali si haba kuhusiana na utekaji nyara nchini.
Surely, what kind of country are we? And we are pretending to be solving issues in DRC? Eh? This is a very serious issue. I mean, the number of people that have died are so many that it should prick the conscience of any right-thinking leader in this country.
Aidha, Rais William Ruto amewarai viongozi wa kidini kutoingiza kiburi katika masuala ya kidini, akisema kuwa Kenya inapaswa kujivunia uhuru wa kuabudu, kwani kunayo mataifa ambayo yana uhuru finyu wa kuabudu.
There are countries where religion is under pressure from politicians and from public policy. We are proud that in Kenya we share our religion freely and we work together freely. And I want to ask our religious leaders, let us celebrate the freedom of worship in Kenya. Let us not tusiingize kiburi katika mambo ya dini katika taifa letu. Taifa la Kenya tumebarikiwa na nafasi ya uhuru wa kuabudu katika taifa letu.
Rais alizungumza haya katika hafla ya iftar katika ikulu ya Rais Nairobi. Fredrick Wambua, Undugu TV.
Kamati ya uteuzi wa makamishna wa tume ya IEBC imekamilisha zoezi la kuwapiga msasa waniaji wa nafasi ya uwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi nchini. Waniaji watatu walifika mbele ya kamati hiyo na kutolewa jasho kuhusu suala la maadili. Wakili Robert Akumu Asembo alikabiliwa na wakati mgumu kueleza jinsi atatekeleza majukumu yake kama mwenyekiti wa IEBC iwapo atapewa nafasi hiyo, wakati ambapo anakabiliwa na kesi kadhaa mahakamani. Wengine waliofika mbele ya kamati hiyo ni mawakili Lilian Wanjiku na Saul Wasilwa Simiyu. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Katika siku ya tatu na mwisho katika mahojiano ya wawaniaji wa uwenyekiti wa tume ya IEBC, mawakili watatu wakijitetea uwaniaji wao mbele ya kamati hiyo.
I'm the chair of this panel. Feel free and just interact with us this morning.
Wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo inayoongozwa na Nelson Makanda alikuwa wakili wa siku mingi Lilian Wanjiku Menengene.
One of the biggest challenges we have is that commissioners run away from Kenyans at their time of need. That is what we have been experiencing as the people of Kenya. So that is likely to be a challenge even in the next general election. So as a legal practitioner, I would ensure that there are legal provisions or the law is amended to ensure that there are very stringent penalties for any commissioners who has gone through this interview process, being appointed, and then decides, I'm going to take my salary up to 2026 or just before the results are read, then I'm running away.
Robert Akumu Asembo aliyekuwa wa pili akikabiliwa na wakati mgumu kuelezea jinsi anatazamia kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini, ilhali anakabiliwa na kesi kadhaa mahakamani.
I do not think so, Chair, because there are allegations that need to be convincing, and also I am controverting. So you have to be fair to both my accusers and me also. I think you are a fair panel. You consider also me the accused.
Na kuhusu agizo la kumkamata tarehe 4 mwezi Aprili mwaka 2023 alipokuwa akikabiliwa na kesi kadhaa za kampuni tofauti, Asembo alikuwa na haya ya kujitetea.
I will say that the matter was settled amicably.
Do you have anything to now that because
I can provide. It has not been heard. I'll pursue the hearing date and then I'll be more aware, Madam Vice Chair.
Counsel, are you aware? Is a yes or no?
I have not been invited to hearing, Madam.
Is this a 2023 matter, Counsel?
I have not been heard on it.
Okay.
I emphasize that I have not been heard on it.
Mwaniaji wa mwisho katika kitengo cha uwenyekiti akiwa wakili anayetoka kaunti ya Bungoma Saul Wasilwa Simiyu.
I believe that conflicts would arise only because perhaps we are nothing egos of personal interest, because I believe that the Secretariat Has specific roles in terms of administration, and the commissioner's role is oversight, policy, and guidance.
Hapo kesho sasa kamati hiyo itaanza zoezi la kutafuta makamishna 6 watakaojiunga na tume hiyo ya IEBC. Mary Kyalo, Undugu TV.
Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu ataendelea kusalia gerezani kwa mwezi mmoja zaidi, huku mahakama ikiangazia ombi lake la pili la kupewa dhamana katika kesi yake ya ufisadi. Jaji wa mahakama kuu Lucy Njuguna alitupilia mbali ombi lake la kwanza la mwezi Machi mwaka huu. Gavana huyo wa zamani alifungwa kifungo cha miaka 12 gerezani ama faini ya shilingi milioni 53 baada ya kuhukumiwa katika kesi ya ufisadi. Gavana huyo sasa atalazimika kusalia gerezani hadi tarehe 23 mwezi Aprili mwaka wa 2025 pale ambapo atarejea mahakamani ili kufahamu iwapo atakubaliwa kuachiliwa kwa dhamana au la. Baadhi ya wabunge wametetea mgao wa NGCDF ambao ulibainika kuondolewa mwezi Juni mwaka ujao. Wakiongozwa na mbunge wa Eldama Ravine Musa Sirma katika warsha wa kamati teuzi ya NGCDF bunge la kitaifa, wabunge hawa walibaini kuwa uamuzi huo utakuwa chachu muhimu katika juhudi zinazoendelea kuokoa hazina hiyo. Wabunge hawa wakitaja kuwa fedha hizi zimewezesha maendeleo kuboreka mashinani.
Also, the status report on project proposals submitted by constituencies for financial year 2024-2025, offering insights into proposed projects and their alignment with national development priorities. The status report on receipt and disbursement of funds from National Treasury detailing the allocation to constituencies. That has been also, it has been a problem. Schools have started closing, and yet students did not get the bursary in good time. The money was disbursed late from Treasury, and up to now, we are not anywhere. We are still at 14 billion. Then it's 7 and 7.
7-7.
Yeah.
On Friday last week, many of us had the issue, the news from the judiciary that the Supreme Court had declared that certain laws that were passed by the National Assembly did not have to go through Senate. But not many of you realized that one of those laws that the Supreme Court said does not involve counties is the NGCDF Act. That for us at the board is very important. It simply means that the Supreme Court is saying that the ruling of the High Court last year is in very many respects illegal.
Hapo mtazamaji, taarifa hiyo ndio inanipa fursa ya kwenda pumziko fupi, ila nakusihi usiende mbali.
Sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambapo Tume ya Ardhi nchini NLC imeanzisha uchunguzi kuhusu umiliki wa ardhi iliyoainishwa kwa ajili ya awamu ya kwanza ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi katika kaunti ya Kilifi ili kuwafidia wamiliki halali wa ardhi hiyo. Tume hiyo ya ardhi tayari imewalipa fidia wakazi wa vibanda kwa ajili ya miundombinu walioijenga katika ardhi hiyo na inakusudia kuwalipa wamiliki wa vyeti vya umiliki. Aidha, zoezi lote limekawia kutokana na madai yanayopingana kuhusu ardhi hiyo. Wakizungumza ofisini kwa naibu kamishna wa kaunti ya Malindi, baadhi ya viongozi husika wamesema kuwa kufika pale ni hatua muhimu katika kutatua migogoro ya muda mrefu inayozunguka mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege, wakisema kuwa mchakato wa upatikanaji wa ardhi ulioanzishwa mwaka wa 2006 chini ya Wizara ya Ardhi awali ulilipa fidia wakazi wa vibanda kwa miundombinu waliojenga katika ardhi hiyo. Hata hivyo, wamiliki wa vyeti vya umiliki bado hawajapokea fidia zao kutokana na migogoro na vikwazo vya bajeti.
Inquiries that were conducted concluded with a decision to compensate squatters for structures and developments on the land. But the issue of the land itself remained pending, and it has been pending for a while. And I think, as I understand it, it's also been partly because of budgetary issues as to whether this should be proceed. But when these squatters were compensated, the land was freed and fenced off, but the title holders have not been compensated yet.
Aidha, wamesisitiza ahadi ya serikali ya kupanua uwanja wa ndege ili kukidhi viwango vya kimataifa. Wakazi wa vibanda na wamiliki wa ardhi wanaoshikilia ardhi iliyopewa kwa ajili ya awamu ya pili ya upanuzi wa uwanja wa ndege nao wamehimizwa kuwa na subra, kwani masuala yao yatashughulikiwa mara tu masuala ya awamu ya kwanza yatakapokamilika.
As you are aware, we have always had a desire to expand Malindi Airport to a proper international standard. And a few years back, there was a plan to acquire land to accommodate the extension, which has taken quite a bit of time. But we have moved progressively with a lot of challenges in between. But at least finally today, we are here with the National Land Commission, with the representation of the chair and the commissioners, to receive petitions from the locals.
And we are working closely with KAA and the ministry in terms of the availability of funds. And after we've done the evaluations, then we deal with the first phase and complete, and then move on to the second phase.
Kwa upande wao, wakazi wa vibanda wameuliza ikiwa mradi huo wa uwanja wa ndege unaendelea na ikiwa tathmini ya mali yao iliyofanyika miaka 6 iliyopita bado inakubalika au inahitaji tathmini mpya.
Nyingi tumewafuata National Land Commission Nairobi, na leo wamekuja Malindi, ikawa na sisi ni nafasi yetu kubwa Ili tuweze kuongea na National Land Commission, tuwaulize kwanza, tujue hiyo phase 2 kweli airport iko, expansion iko, ama tunapotezewa tu wakati. Na la pili, swala la pili ambalo limetuleta hapa, tuweze kujua hii valuation ambayo iliisha huko 2020 itarudiwa ama hakutakuwa na valuation tena kwa phase 2.
Immaculate Karimi, Undugu TV. Na tukiangazia mengine mtazamaji, ni kuwa baadhi ya wachuuzi kutoka soko la Nyamarambe eneo la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii wameandamana kutokana na wanachosema ni ufisadi na mapendeleo ya kupewa vibanda vya kufanyia kazi. Wachuuzi hao wakisema kuwa kwa muda wamejaribu kuzungumza na viongozi wao ili watoe suluhu, lakini juhudi zao hazijafanikiwa. Sasa wanaomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kuleta suluhu la kudumu, la sivyo watazidi kuandamana.
We are here to celebrate the International Day of Forests. This day was set aside by United Nations to be a platform to bring people to know the importance of forests. And here in Major Seminary, today we have planted over 3,000 seedlings, which will be nurtured by the population in this institution. In other parts of the counties, planting was also going on to contribute to tree cover in this county. The areas that got burnt, to be precise, it's only Gathuru Forest Station that got burnt within Mount Kenya Forest, and around approximately 400 acres. This area was covered by grass mostly and some shrubs, so no trees were touched. And we expect within those areas we shall plant with the indigenous trees. And we expect that come these rains, the whole area will be planted and will be under tree cover in future, and hoping that the menace of fire won't come back in Aberdare, I mean in Mount Kenya.
Ukosefu wa maji ya kutosha huchangia sana matunda ya machungwa na pixie kukua polepole. Haya ni kulingana na Frederick Mulinge Nzioka kutoka eneo la Nziu, kaunti ya Makueni, ambaye amekuwa mkulima wa matunda haya, akieleza kuwa alijiuzuru kutoka kwa kazi aliyokuwa ameajiriwa jijini Nairobi mwaka wa 2017 ili kuanza kilimo cha machungwa. Baada ya miaka 5 ya kutunza mimea yake, mkulima huyo anabaini kuwa mti mmoja unaweza kutoa hadi kilo 200 za matunda. Katika shamba lake Mulinge Nzioka anabaini kuwa ana miti 2000.
Nina hasira kubwa kwa sababu kuanzia mwaka jana tulijaribu kubadilisha uongozi katika huu mji wa Nyamarambe ili biashara yetu iweze kuinuka kiasi. Na sasa mwaka huu vile umeanza hivi mapema hivi, tunaona kwamba biashara ile ambayo tulikuwa tunatarajia inainuka inaendelea kudidimia zaidi. Kwa hivyo vile unaona hao wanabiashara wamesimama hivi, kama kungekuwa na nafasi kila mmoja angeongea, ungeona hasira ya hawa wote kwa jumla.
Hii town tumesumbuka upande wa soko. Tulijaribu kutafuta MCA wetu atutetee. Juzi last month upande wa soko tukaitwa hapo juu kwa uwanja, tukaambiwa uwanja wetu wa wenye watoto wanakimbia inakatwa iweke soko. Tukakataa kama wananchi. Mulikataa ama mkukataa? Vile tulikataa upande wa soko, kumaliza 2 weeks ndio tukasikia eti wale wenye walijiandikisha upande wa soko tutaambiwa penye tunaenda kufanyia biashara.
Samahani mtazamaji, taarifa ambayo imetoka hewani imekuwa kuhusu uhifadhi wa misitu. Sasa tukiangazia masuala ya kilimo ni kuwa ukosefu wa maji ya kutosha huchangia sana matunda ya machungwa na pixie kukua polepole. Haya ni kulingana na Frederick Mulinge Nzioka kutoka eneo la Nziu, kaunti ya Makueni, ambaye amekuwa mkulima wa matunda haya, akieleza kuwa alijiuzuru kutoka kwa kazi yake aliyokuwa ameajiriwa jijini Nairobi mwaka wa 2017 ili kuanza kilimo cha machungwa. Baada ya miaka 5 ya kutunza mimea yake, mkulima huyo anabaini kuwa mti mmoja unaweza kutoa hadi kilo 200 za matunda. Katika shamba lake, Mulinge Nzioka anabaini kuwa ana miti 2000.
Kaunti ya Makueni ni maarufu sana kwa kilimo cha matunda ya machungwa na pixie, ambapo mwaka 2019 kaunti ilitajwa kuongoza kwa uzalishaji wa machungwa kwa kutoa asilimia 31 ya matunda haya kote nchini. Katika eneo la Nziu, kaunti ya Makueni, tulizuru shamba la Frederick Mulinge Nzioka ambaye amekuwa mkulima wa matunda haya, akieleza kuwa alijiuzulu kazini alipokuwa ameajiriwa jijini Nairobi mwaka 2017 ili aanze kilimo hiki.
Nilianzia mwaka wa 2017, nilikuwa nafanya na Kenchic. Nikaona eneo hili letu miti aina ya figs, machungwa, watu wanapanda na wanainuka haraka. Nikaamua kuresign kazi yenye nilikuwa nafanya, that was 2017. Nikaamua kukuja huku nyumbani kuanza mambo ya kilimo.
Mkulima huyu akielezea jinsi changamoto za fedha za kuanzisha kilimo hiki zilivyomfanya aifanye kazi ya shambani pekee bila wafanyikazi. Kinyume na jinsi wakulima wengine huanzisha kilimo hiki kwa kupanda miche michache kila mwaka, mkulima huyu anaelezea kuwa yeye alipanda miche 1500 mara moja.
Tapanda miti 1500. Na nilipokuja huku nyumbani kwa sababu sikukuwa na capital vizuri, sikuweza kupea watu kazi kama kunichimbia mashimo ya kupanda miti. Mimi mwenyewe ndio nilianza hiyo project.
Kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha katika eneo hili, mkulima huyu anasema alikuwa ananyunyizia miche yake wakati wa kiangazi kwa kuchota maji kutoka mtoni akitumia punda, bado akiendelea kunyunyizia mimea yake dawa ili kuilinda dhidi ya magonjwa.
Kuanzia hapo nikaanza kuzilea, kupika dawa, tukakuja tukakuwa na ile kiangazi ya mwezi wa 4. Nikakuwa sina uwezo vizuri, nikaanza kunyunyuzia zile miti zangu nikitumia punda, nikanyunyuzia hiyo kiangazi ikapita, kukanyesha tena.
Baada ya miaka 3 miti yake ilianza kuzaa, ambapo aliuza kilo 300 za machungwa na kilo 200 za pixie. Mwaka mmoja baadaye akaweza kuuza tani 1 machungwa na tani 1 ya pixie, akielezea kuwa faida ya kilimo hiki alikuwa anaitumia kutunza mimea yake na kuongezea mimea mingine.
Miti zangu sasa zikaanza kuzaa zile moja moja. Nikauza baada ya miaka 3 nikaweza kuuza kilo kama 300 za figs na 200 za machungwa. Baada ya miaka 4 miti yangu ikakua tena, ikakuwa kubwa kubwa kidogo. Nikaweza kuuza tani 1 ya figs na nikaweza kuuza tani 1 ya machungwa.
Baada ya miaka 5 ya kutunza mimea yake, mkulima huyu anabaini kuwa mti mmoja unazaa hadi kilo 200 za matunda, akisema kuwepo kwa maji ya kutosha husaidia matunda yake kukua kwa kasi.
Baada ya miaka 5 sasa miti yangu ikakua iko kubwa, inanipea production vizuri. Sasa ikakuwa mti moja zimekuwa kubwa, unapata mti moja inaweza nipea kilo kama 200 ama 250.
Kando na manufaa ya kilimo cha matunda haya, wakulima wengi wamepitia baadhi ya changamoto wakiendeleza kilimo hiki, ukosefu wa maji na magonjwa zikionekana kuathiri wakulima wengi wa machungwa katika eneo hili.
Kama siku hizi unakuja unapata kama ni dawa zimeuzwa bei ghali. Sasa zikiuzwa bei ya juu, unapata unaweza kosa kufikia kupiga dawa after 14 days, sababu dawa zimekuwa expensive.
Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu.
Na tukiangazia masuala ya spoti ni kuwa katika michuano ya kufuzu kwa mashindano ya kombe la dunia, Rwanda ilitoka sare ya bao 1-1 na Lesotho. Kameruni kilaza Libya mabao 3-1.
South Africa ikicharaza Benini mabao 2-0, huku Cape Verde ikipokeza Angola mabao 2-1.
Yagejeje muri igice cya kabiri. Atasiyo arakwizera Georgia. Funga! Kwizera Jojea, the international Rwandan striker from Rhode Island. Kwizera Jojea yirukanka arekura akora munsi y'ibirenge uwitwa Makeni amenyana
Rwanda bose bajya mu bicu bati owe owe bose.
Mu buryo bwe n'amayeri bundi akaba yoriyanta imipira mu kuguru kw'indyo kuko niho ari fall. Mutsinzi Ange umupira ukuraho tera Garincha, atasiyo funga!
Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kukutakia utazamaji mwema. Nimekuwa wako Immaculate Karimi, naye Caroline Nyambura kwenye lugha ya ishara. Kwa heri.